Unajua mimi nilioa. Habari nilioa.
We.
Kuna nini?
Atulio.
Eh.
Serikali ifai kukusikia saa hii bana. Ile tax utalipa uko na 50,000 ya kuoa.
Ya? Kwani hadi kuoa?
Wewe sasa wanalipisha marriage certificate. Usiongee kitu kama hiyo ukishout. Uchi serikali wameweka CCTV zao huko juu saa hii. Sasa usijaribu kuongea kitu kama hiyo siku nyingine ungeshout.
Wambilianga umesema wana charge certificate.
Wanacharge sasa kama umeoa, heri uweke kwa siri ndugu yangu.
Na by the way Wambilianga, niko na kilo mbao ya sukari.
Umesema nini?
Kilo mbao ya sukari.
Wacha unajua kama government itapandisha hii kitu umetaja hiyo. Juu inagundua uko nayo.
Sini yangu.
Si ndio ni yako, lakini mimi sina. Mimi naenda kwa duka kununua. Serikali sasa ikisikia unasema una enjoy life. Wewe wanapandisha vitu.
Na Wambilianga, salad lilinunua mitungi 10 juzi.
Government itakusikia ukishout.
Ni nini Wambilianga?
Wataona uko na pesa. Wataona uko na pesa, uko na uwezo wa kununua mitungi 6. Umesema ngapi?
10.
Kushout. Sasa ongea vitu chini ya maji.
Wambilianga, unaona ile kisiagi lilinunua gunia 20 ya unga.
Napandisha mahindi.
Ni nini Wambilianga?
Wacha kushout.
Ni nini?
Usiongee na volume ya chini. Unajua mimi sina unga kwa nyumba, na kama government ikiona uko na unga itapandisha.
Ni nini? Wambilianga.
Government na itaona ya kwamba uko na uwezo wa kununua hiyo kitu. Naona mimi Wambilianga sina chochote.
Wambilianga. Alafu unajua ile gari ya Kamau alinipatia, nikaweka lita 1000 mafuta.
Ya. Yaani unaweza, yaani wewe una afford aje kuweka mafuta ya 1000 wewe?
Wambilianga ni nini? Si niliweka.
Serikali ikikusikia itajua uko na pesa na ipandishe hii kitu. Wacha kushout hizi vitu.
Wambilianga.
Wewe ngoja kidogo, ngoja nione. Wewe unaongea hizi vitu.
Ai, Wambilianga.
Unaongea hizi vitu. Hakuna mtu. Wacha kuongea hizi vitu ukishout. Unajua serikali ikisikia wewe unaweza weka tanki ya mafuta uchase ya gari. Wanapandisha tu. Wanaona wewe uko Papa Ofwamba ako na uwezo wa
Ai, Wambilianga. Nimeelewa. Wambilianga.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Usitaje vitu vya muhimu, bidhaa ya muhimu, chakula, mafuta, Hata ukisema ati kwa plot yenu rent ni mzuri. Anaongea na landlord.
Hata ya rent sasa nalipa 1500. Ni nini ya Wambilianga?
Wacha tu nikufiche, wewe unataka kuniharibia maisha.
Wambilianga.
Wewe mtu kushout government itakusikia hivi.
Wambilianga.